Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Kuhusu mkataba Feisal umeyasikia. Wewe kama shabiki wa Yanga una comment gani?
Kwanza mimi niseme najiita akili kubwa utambua akili ndogo, akili ndogo haitambui akili kubwa wa hapa Karume. Sasa hapo ungekuwa kwamba yani umemwambia kuandalie kitabu cha kutunga sentence, amesomea ualimu pale chuo cha Chang'ombe, ilikuwa leo kupa yalikuwa yako sahihi. Lakini kwenye mpira hayako sahihi, na ndio maana wao wakaitwa madunduka, sisi tukaitwa wananchi. Kwamba unapoingia kwenye contract ya mkataba wa Feisal, Feisal yeye ndo anaulizwa anapofuatwa na Yanga kwamba tunataka kuchezea Yanga. Je, unataka tukulipe mshahara bei gani na unahitaji kiasi gani? Nadhani lazima unaulizwa. Hapangiwi kama yeye anavyompangia mkewe nyumbani huyo dunduka. Kwa hiyo Feisal ndo anapanga, mimi nataka kiasi fulani, nitacheza kwa kiasi fulani, stake zangu hizi. Yanga zote walimpatia Feisal. Ila Feisal kilichokuwa kwamba kimemponza, amekutana na Simba. Unajua Simba wanajiita watoto wa Samola, yani wanagushi miuli. Alafu sisi ndio serikali tunakagua miuli ambayo wao wamegushi. Kwa hiyo tunajua muuli hapa alogewa Feisal ni muuli wa mtaa wa Kongo wa klabu ya Msimbazi, huu hawezi kuingia Jangwani. Ndio maana tulimuita Feisal katika kamati ya nini? Ya maadili ya TFF. Ina maana sisi hatukwenda kumshtaki Feisal. Sisi tukwenda kushtaki kwamba mwajiri wetu hajafika kwenye kituo cha kazi, lakini inasemekana yuko Dubai, ana tatizo gani? Sijui umenielewa mwandishi? Yeye sasa ndo anakuja kueleza kwamba mimi labda nilikwenda kule nauguliwa na mke wangu, nafanya hivi nafanya hivi. Umenielewa? Lakini swala ambalo yeye kuvunja contract, hakuna contract ya FIFA ambayo inasema ikifika mwaka mmoja na nusu wewe vunja. Hivi nikuulize, Cristiano Messi na Ronaldo angevunja mikataba hiyo mara ngapi? Wakati yeye ana hela na mabilioni anamiliki mpaka ndege. Kinaweza katokea kitu kama hicho? Hakiwezi kutokea. Kwa hiyo hii unakuja kuikuta kwamba tayari waliokuwa wanakwenda kwamba kumshawishi Feisal kuingia, ina maana walimwandalia sakata kama la Bernard Morrison. Sakata la Bernard Morrison na la Feisal liko tofauti. Huwezi kutumikia kazi alafu ukasema kwamba wewe umepata faida ili mwajiri asipate faida. Hakuna kitu kama hicho. Leo umemwona Mtita yule pale. Wewe leo sema unataka kuacha kazi, lazima akwambie kwamba sawa unaacha kazi. Umeenda kuwahoji watu Karume, umetengeza mafansi wangapi katika simu yako? Mimi na faida gani? Kwa hiyo anaangaliwa sasa ni nani ambaye amepata hasara na nani amepata faida. Leo si Feisal hajatugea faida. Faida ndo atakiwa aende akatugea. Sasa hivi tunaingia kombe la shirikisho. Wakati hawa Imam David maalum waliokuambia wao wameingia, waulize walipata ubingwa? Point walitengeneza wapi? Si kombe la shirikisho? Mbona wamekwenda kucheza klabu bingwa? Ina maana wameingia kama Imam David maalum. Yaani bingwa Yanga wao viti maalum wameingia. Sababu point hawajatengeneza huku. Wanaingiaje huku kwenda kucheza klabu bingwa kama wao sio Imam David? Umenielewa? Sasa sisi kutoka huku point ilituruhusu kwamba tukitoka kwamba klabu bingwa ni lazima twende shirikisho. Tumekwenda. Umenielewa? Na tulokwenda tumekwenda na wamba. Angalia sisi unbeaten tunajulikana duniani kwenye unbeaten ya dunia. Afrika wanne. Waangalie wao miaka minne ambayo wao wamefanya vizuri Tanzania. Angalia timu ya taifa wameipush kuipeleka wapi. Tuangalie sasa klabu African ya nani ya Tunisia imefanya vizuri ndani ya mwaka mmoja, wachezaji wao ambao wamecheza na Yanga wamepeleka timu yao ya Tunisia kombe la dunia na wachezaji 6 wametoka kwenda kombe la dunia. Waulize Simba au vilabu walivyowafunga. Kuna mchezaji kana kucheza kombe la dunia. Sasa angalia kati ya Simba na Yanga nani mgumu, yani nani mzuri?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mtani katika ile sakata anatia nguvu yake naye.
Yaani mtani anajaribu kutia nguvu lakini hana uwezo mtani. Kama leo tajiri mwenyewe yuko Dubai anafua mashuka na kawaambia watu njoo mnisaidie kufua mashuka mpate mshahara. Muone kazi mnaofanya, kikosi kimekwenda kule atatuweza sisi.
Lakini Feisal anahusishwa kwenda Azam na sio Simba.
Feisal haendi Azam. Umeelewa? Feisal Salum haendi Azam. Feisal moja kwa moja ni kwamba yeye, umenielewa anaelekea Genk. Wala Simba wasijinadi anakwenda kwao, wala Azam wasijinadi anakwenda kwao. Huyu hapa huyu Yusufu, mimi sinasema kwamba Yusufu ni nabii. Yule hajafikia cheo cha unabii. Mimi Muislamu sitaki dhambi. Yule Yusufu. Umeelewa? Yusufu ni nabii. Kwa hiyo huyu Yusufu huyu yeye ni wakala. Wakala huyu imeshafikia target, hajapeleka mchezaji nje, leseni inatakiwa ifanyaje? Ifutwe. Sasa yeye ndo anataka kumchukua kumpeleka Genk ya Samatta.
KCR Genk
Sio kama anaenda Simba. Simba hawana uwezo wa kumiliki Feisal. Wao wenyewe wamekwenda kumsaidia tajiri kufua mashuka apate mshahara. Wewe hujui kikosi kimeenda Dubai.
imeenda ndio.
Sasa yeye yuko wapi huyo Mamosi? Yuko Dubai. Anafanya kazi ya kufua mashuka tu kuleta mshahara. Wewe unaongea na klabu haina hata viongozi mpaka sasa hivi. Simba wana viongozi hapa. Mangungu alisema hawataki karudi. Hawa sisi tutakaa tutakuwa tunaongea na watu kama hao. Mwandishi ukija hapa Usiende kulemba ishu nyingi. Ishu ya Feisal hata wewe unaelewa, hata kama ni mtoto mdogo. Ndio maana Simba angekuwa kwamba, ndio maana waandishi wengi hapa kuja kuhoji michezo hawaji, kwa sababu wakikutana na watu wa Simba wanaanza kujifanya kama wao Bongo Movie. Oh, mwanao umemwekea juisi, sijui umemwekea nini. Hiyo speech ya Bongo Movie hiyo. Wewe ulimuuliza mpira, ulimuuliza Bongo Movie. Sasa kwa nini anakujibu Bongo Movie? Anakutajia mtoto kula karoti, sijui kala mayai, hiyo Bongo Movie. Mpira nenda kwenye pointi za mpira. Sijui umenielewa? Leo angalia klabu ya Simba ndani ya miaka 4 imezalisha vijana wangapi kutoka under 20 kwenda senior team ambao wamefanya vizuri. Ina maana hakuna, ina maana Simba, ina maana hawawezi kulea vijana wa aina yoyote. Lakini angalia Yanga wanapandisha wangapi? Angalia jana kikosi ambacho cha Singida kinaenda kucheza na Azam. Azam ambayo inaonekana ina wachezaji wazuri, wameenda kubadilisha kipa kwamba kipa huyu Aziz Ki kamkosea kumfunga, kai kwa mwingine jana kala 4. Yule mwingine ujue yule. Sio yule. Yule mwingine yule. Sasa sijui ndio ile nyimbo aloimba Bikidude Amada umelewa. Mpira uoni ila utajua wewe hilo sasa. Lakini ukija kuangalia kwamba hii issue ya Feitoto, tayari Feitoto mwenyewe tayari alishaulizwa mkataba wako unasomaje? Kipengele cha mkataba kakisoma. Haya, madai yako ni nini? Kwa sababu naambiwa uko kwenye kituo chako cha kazi. Mtoto kaona kiza kisichokuwa na mwangaza. Hata wakili wake kaona kiza kisichokuwa na nini? Na mwangaza. Na haya aliyasema. Yaani huyu Lage ukimdharau leo Lage, yani wewe unamdharau kwa Usimba na Yanga wako. Lakini kiongozi mmoja ambaye tayari alishaisaidia Simba kulipwa pesa zake, umeelewa eh? Alishaisaidia Yanga kwamba tayari nataka kudhulumiwa haki yake, umeelewa? Sasa huyu mtu ambaye ameianzisha IFAT, sasa hivi tunaita TFF, huyu ndo anayetusomea kanuni, umeelewa, na sheria. Tulikuwa na watu wa mpira wawili hapa Tanzania. Ina maana alikuwa Said El Mamri na amebaki Mzee Lage ambaye tunatakiwa tumtumie vizuri. Tumtumie vizuri. Ina maana Lage kitendo hiki alishakiongelea mapema. Contract inamruhusu Feisal kuvunja mkataba. Sawa, lakini unavunja kwa kipengele kipi? Feisal angekuwa amepata ajali, amevunjika mguu. Mguu kakatika, akaambiwa anakatwa. Feisal angevunja mkataba Yanga na kupitia hela yake ya bima ya ajali. Yanga wanalipwa na yeye analipwa. Feisal ametumikia Yanga akiwa mzima. Je, Feisal unaidai Yanga? Mama yako kaumwa hajatibiwa? Hamna. Mkeo kaumwa hajatibiwa? Hamna. Mshahara unapata upati? Napata. Nani alitaja kima cha mshahara cha kulipwa? Mimi mwenyewe. Unadai nini? Mbona uko kwenye kituo cha kazi? Sababu unaoitoa ni nini? Hakuna. Mtoto kakaa analia. Sasa tunapokwenda kwenye issue ambayo inahusu sawa Yanga, Yanga wamekwenda kwenye mabadiliko ya La Liga ambayo mfumo umetoka Ulaya. Umeelewa? Huu sio kama mfumo wa makolo wenzetu sasa hivi wameongezwa majina wanaitwa madunduka. Yaani dunduka ni nazi ambayo haijatimia wala dafu halijajijenga. Yaani ni kidaka ambacho kikidondoka kinatoa maji alafu yamekauka ilipokwenda julikani. Waulize wao Dija ndio maana kaondoka kwa sababu wao darasa la saba. Darasa la saba yani wao mambumbumbu, Lage alisema. Mambumbumbu yani ni yule ambaye hajui sehemu gani ya kwenda kupata ufafanuzi wa sheria. Ndio maana kwamba Dija alivyoondoka Simba akakwambia tunaenda FIFA tutamshtaki, umeona wamekwenda. Si hawajui, lakini angalia sasa Yanga waliosoma, wasomi. Yaani kwamba yeye Feisal yuko kule, wao walichofanya wamepeleka tu, bwana mwajiri wetu hayupo kazini. Alafu wewe sasa ndio baba wa waajiri wote hapa. Kwa hiyo tunaomba muulize mwajiri yuko wapi, alipoti kituo chake cha kazi. Alafu watu wamekaa wametulia sasa. Anaitwa Engineer Saidi na maana ana makamu wake Arafati. Sisi hatuna rais wa kuteuliwa tu, kama mimi namteua mke wangu nyumbani basi wewe rais. Tutakuwa na marais wangapi? Rais lazima apigiwe kula. Sasa rais mteule hawezi mambo hayo. Leo ndio maana unaona Simba wameacha wachezaji wawili, lakini wenyewe wana Simba ukiwauliza wameacha kwa sababu gani, wanakuambia pasipoti. Hivi Simba wakati wanasafiri na wachezaji pasipoti zilikuwepo hamna? Wale wachezaji ndio washaachwa.
Kumbe kuna wachezaji wameachwa.
Wachezaji wawili wameachwa, ina maana Simba washavunja nao mikataba.
Nani na nani? Mbona tuna taarifa?
Yaani nikwambie kitu kimoja mtangazaji. Mimi sipendi kuwasemea sana Simba, lakini wenyewe nimekuambia hilo. Wao wanajua kikosi cha Simba kimeenda wapi? Kimeenda Dubai, kimeacha wachezaji hao wawili ambao wanasemekana wachezaji pasipoti zao za kusafiria zina matatizo. Sio zina matatizo ndo mkono wa kwaheri. Haya, tuangalie Simba wamemleta kocha ambaye hana kiwango. Kocha alioondoka Maki anakuambia kwamba wachezaji wa Simba siwezi kuifikisha Simba nchi ya ahadi. Yaani viwango vyao vya chini. Kocha aliyokuja anasema hawa bonge la wachezaji kuliko wale. Hivi klabu inaendeshwa kwa akili au inaendeshwa kwa utaila? Hivi leo Habibu Kyombo alokataliwa na huyu ambaye unamsema wewe, huyu nani huyu anaosukasuka nani nywele yule Kibu, Hawa wameshakataliwa, hawajui mpira. Wewe ukaseme hawa wanajua mpira wanaweza. Sasa hebu angalia Yanga, kuna mtu anateremka anaitwa Musonda. Nadhani shughuli ya Musonda unaijua. Yaani mchezaji ambaye tayari ndani ya nchini kwao Zambia, kwanza ni mtu ambaye anaongoza tayari mpaka sasa hivi ana wastani kama goli 11 hivi, kama sio 11 13. Yaani nasimamia sehemu hiyo, nasimamia sehemu ndogo, kama itaenda kubwa is okay. Kama itabaki pale pale ndogo sawa. Sasa muangalie huyu mtu ambaye tayari anateremka Yanga Afrika. Alafu muangalie huyu mtu ambaye Mudazili ameteremka hapa. Alafu muangalie huyu mtu ambaye tayari ligi ya Uarabuni inaendelea. Umeelewa eh? Huyu Luis Miquissone anateremka hapa. Sasa Simba wanabanwa huku. Umeelewa? Ili kwamba tunakwenda kuisimamisha nchi. Yaani tunakwenda kuisimamisha nchi, tunaitangaza dunia.
Nyie hao.
Yanga Afrika.
Kama kawaida yenu mnatangaza wachezaji alfajiri.
Tunakwenda kuisimamisha nchi, tunaitangaza dunia, kwa sababu kwenye adibiteni ya dunia ni sisi. Adibiteni ya Afrika ni sisi. Adibiteni ya Kombe la Mapinduzi tulorudi juzi ni sisi. Umeelewa? Hatujapoteza. Yaani ukitaka kujua Yanga inatengeneza adibiteni kila sehemu inayokwenda, kila mwana Yanga anayo fursa ya kupata nini? Ya kupata raha kupitia klabu ya Yanga Afrika. Haijulikani kapelekwa nani. Umeelewa? Yaani leo Yanga inaweza ikapeleka hata washabiki wao wakafanya vizuri. Si unaona umekuja Karume washabiki wafanya vizuri kwenye hii place yako mpaka sasa hivi ni nani kama sio Yanga? Yaani wewe Mchicha leo anaenda kuuza YouTube ya nani ambayo leo inaenda kumuingizia hela kama sio washabiki wa Yanga? Sasa ni lazima uende kwenye point, ufikie kipindi ukubali ambao unafanyaje? Unaloambiwa. Unaona? Sasa mimi niseme kitu kimoja kwamba nyinyi mnakwenda TFF, yani kwenda kuchukua kipengele cha sheria ambacho kinaonyesha kwamba Feitoto kilichombakisha Yanga kwamba ni kipengele A, B, C na D. Kwamba kipengele hiki akikuvunju, akikuruhusu kuvunja mkataba kwa sheria ya FIFA, umenielewa eh? Kipengele nani kwa sheria 17 unakwenda kwenye sheria namba 15. Yaani akikuruhusu kuvunja mkataba. Umenielewa? Endapo mkataba huu hauna swala la msingi la kuvunja mkataba. Moja swala la msingi sasa ambalo Feisal anaulizwa, unalipwa mshahara? Nalipwa. Mama yako kaumwa hajatibiwa? Hapana. Kuna sehemu umepangiwa nyumba unakaa? Ndiyo. Maanake kupangiwa nyumba ina maana kodi wanalipa Yanga, alipi Feisal. Sijui umenielewa? Ndio maana kwamba yule mwana Simba alotoka hapa namuona kama hana akili. Yaani wewe ukasema Feisal analipa kodi, hakuna uongozi wa Yanga mchezaji analipa kodi. Yanga wenyewe ndio wanaolipa kodi. Mchezaji anakaa. Sasa wewe umeitoa wapi wewe kusema ya mchezaji anaenda kulipa kodi? Wewe unaitoa sehemu gani? Yaani kwamba kipengele kinakuja, tutakulipia kodi, tutakupa gari, tutakulipa mshahara. Ndio kipengele kinakuja. Wewe leo Mtita anaweza kukwambia kwamba mimi nakulipia kodi. Sasa mimi nisiwachoshe. Nendeni mkapokee kwamba leo anakabidhiwa karatasi yake kwamba maana yake chala alicho kwamba ni mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo anakabidhiwa kwamba tumekupeleka Yanga kwa kipengele hiki. Umenielewa eh? Kwa hiyo kipengele hichi ndio kimekuruhusu wewe bado mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo sasa ukitaka kuvunja mkataba wa Yanga, yani ina maana ni lazima uuzwe. Yanga haijamzuia Feisal kuuzwa. Ndio maana ikamwambia kama ni huyo Yusufu, sio Yusuf, Yusufu aje. Umenielewa eh? Kama ndio huyo mwingine ambaye anafua mashuka Uarabuni aje. Umenielewa? Kama ndio huyo mwingine yuko Singida aje. Sijui umenielewa hapo? Sasa Yanga ikikuruhusu kuuzwa ina maana kwenye mkataba ipo uuzwe. Umenielewa? Haipo kwenye mkataba wewe ndio kavunje huu mkataba. Hamna. Yaani hapa ingekuwa kuna wachezaji wangapi? Sasa nikuombe kitu kimoja. Nendeni mkalipokee hili. Na tayari mwenyewe jana ameposti kwenye posti yake anaomba kwamba Yanga imtafutie mtu wa psychology kumweka sawa kwa sababu aliongopewa na baadhi ya wadau wa michezo. Sasa Yanga tunamuuliza ili tumwekee huyo mtu yeye fresh mind kama anavyosema kwenye kichwa chake arudi kwenye ile hali. Ni kwamba yeye atamlipa yeye au sisi, kwa sababu mkataba hauruhusu kutafutiwa mtu wa psychology. Umeelewa? Kwa sababu mtu wa psychology yupo ndani ya klabu. Sasa kama wewe ukiwa nje ya klabu, klabu haina mkataba na wewe hicho kipengele. Na ndio maana unaona mpaka sasa hivi kwamba Feisal yeye kama yeye amebaki mdogo kama kidonge cha Piriton. Nadhani katika vidonge vyote Piriton ndio ndogo kuliko vidonge vyote ambavyo vinakuja Tanzania au vinatumika duniani. Sasa mimi niseme kwamba tushukuru kwamba leo umekuja na tushukuru Mtita kwamba isiwe mwanzo. Umeelewa eh? Iwe mwendelezo wa hapa kuja kila wakati.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.